Mtazamaji wa Simamia TV, siku ya leo tumefika katika kijiji cha Mabawe Mkaliza ambapo mchungaji wa kanisa la FPCT hapa Mabawe Mkaliza, Bwana Stanislaus Mlegea amefiwa na mke wake, na siku ya leo ndipo mazishi yanafanyika. Simamia TV tumekuja hapa msibani kukuletea matukio ambayo yanaendelea hapa katika mazishi siku ya leo. Jina langu mimi ni Uncle Jim na nyuma ya kamera yupo Mwafrika.
Wakuleta faraja ni nani? Wakuleta faraja ni Yesu. Oh, wakuleta faraja ni nani? Wakuleta faraja ni Yesu. Oh, wakuleta faraja ni nani? Wakuleta faraja ni Yesu. Oh, wakuleta faraja ni nani? Wakuleta faraja ni Yesu. Oh, watazame yatima hawa, Baba uwatunze.
Kumbukwa ndugu kwa matendo yako, utakumbukwa ndugu kwa matendo yako mema, utakumbukwa ndugu kwa matendo yako, utakumbukwa ndugu kwa matendo yako mema.
Kuna kifo, kuna uzima. Kwanza uzima. Mungu alipoumba mwanadamu hakuumbia kifo kabisa, wala shida, wala laana, wala nini. Lakini kwa sababu Mungu yeye mwenyewe alijua kwamba kuna mema na mabaya, lakini mwanadamu lazima nitamfanyia mabaya kwa sababu yeye ni nafsi yangu hasa, ni mfano wangu, maana tumeumbwa kwa mfano wake mwenyewe, na tena akaweka uzima wake ndani yetu. Kwa hiyo mwanadamu hakuumbiwa shida, kuumbiwa wala nini wala laana, lakini kwa sababu yeye amepangiwa hivyo, basi mjaribu alitokea shetani wa kutujaribu na kututenganisha na Mungu, japokuwa Mungu alikuwa ameweka tahadhari ya kwamba ukifanya hivi ukifanya hivi hakika utakufa, utafanya nini hivyo. Lakini sasa shetani alipumbaza kwa sehemu, mwanadamu akawa amekosea masharti ya Mungu au maagizo katika bustani ile ya Edeni.
Biblia inasema kwamba msihuzunike, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Unajua sisi tunamtumaini Bwana tutalala. Lengo ni kwenda kwa Baba. Amen. Kwa hiyo Stanislaus, nikutie moyo kwamba huyu ametangulia, amemaliza safari kama askari.
Uniokoe Yesu. Kwa wale ambao tayari wamemwamini Yesu Kristo na imefika wakati ili wamalize zamu yao ya kukaa humu duniani, basi Mungu anapumzisha roho zao na miili yao tunaipumzisha kaburini, kwa sababu sisi kama tulivyo mavumbi tumekabidhiwa mavumbi na sisi tunarudisha katika mavumbi. Lakini mwenye kuchukua roho, basi unajua kwamba siku ile ya mwisho atakapokuja tu, basi tutasikia sauti. Wale ambao watakao wako makaburini na wale ambao watakuwa bado wako hai, ni sauti moja tu, parapanda ya Bwana itakapolia, wote watasikia wafufuke ili wakauone uzima. Kwa hiyo kuna kupumzika, na amepita mateso mengi sana, kila kitu hivyo, lakini Bwana tunaamini ya kwamba kama tunavyoshuhudia, tunavyoona, anavyoishi na mwenzake vizuri sana, ndoa katika ndoa yao wameishi vizuri, katika kanisa wameishi vizuri, basi imefika wakati mmoja wapo Bwana amemtwaa. Kwa hiyo hatuna mashaka naye.
Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Piga magoti. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya.
Bana kwenye ukuta. Bana kwenye ukuta.
Hamna shida, wewe acha. Watapambana.
Hebu sahau tunaweka kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mimi nipende kutoa shukurani zangu nyingi kwa jinsi ambavyo mmejitoa Tangu tukio hili la msiba lilipotokea, kila mmoja ametumia muda wake, ametumia rasilimali zake,